There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, bad news in Kenya. We have bad news na to some, maana it's a confirmation kwa watu wengine because people have been asking, where is Raila Odinga? Where is Raila Odinga? What is happening with Raila Odinga? Mara tunaambiwa afya yake ni sawa, mara amekuwa jimu asubuhi, mara sijui nini. But finally Raila Amolo Odinga has rested in peace. That is a confirmation ambayo tumeweza kuipata sasa hivi that Raila Odinga has died na ameugua ugonjwa ambao inaitwa cardiac failure, ambayo ni ugonjwa ya moyo, na ameweza kurest akiwa huko India katika sehemu inaitwa Kerala. Hapo ndio ODM party leader ameweza kurest in peace. By the way, nikimkumbuka Raila kidogo, Raila has been somebody who has been devoted, somebody who has been working hard. Hata kama ilifika mahali ma-Gen Zs wakasema, oh, Raila ametubetray, Raila ametubetray. But ukiangalia previously kutoka nyuma, Raila Amolo Odinga has done a lot to our country. Even kupigania mpaka multi-party ikaweza kupata kuingia Kenya, Raila Amolo Odinga alikuwa mstari wa mbele. Raila Amolo Odinga, rest in peace in advance. Maana watu wamekuwa wakiulizia sana, where is Raila Odinga? What is not happening? Yuko wapi? Halafu pia kukawa na mushkili fulani hapo because amekuwa sawa Raila Odinga and the people did not expect that Raila Amolo Odinga is going to die. That is the reality. Na hata ukiangalia from the motive, Wakenya wote hawakutamani, hawakutaka Raila afe. Ila ukiangalia from the look of things, kuna Wakenya wengine walikuwa wanataka Raila Amolo Odinga afe. Hiyo ni ukweli. Maana tuliona kumuona huyu, kuna huyu dokta ambaye alikuwa anaitwa Oketch Sarah. Huyo ndiye amekuwa akiupdate more of what is happening on Raila Odinga's health from India. Maana wakati mara ya kwanza iliposemekana maybe Raila Odinga amerest in peace, watu walitokea wakawa wanauliza what is not happening, ni nini kimefanyika, where is Raila Odinga, what is not happening? Ilikuwa ni vurumai kabisa, watu wanataka kujua, na kama tunaambiwa kweli Raila Amolo Odinga yuko sawa, ako wapi basi? Hata atokee tu, hata asungumze na Wakenya wenzake. But hilo halikuweza kufua dafu. But ukiangalia kwa mtandao wa huyu daktari ambaye anaitwa Oketch Sarah, huyu ni daktari mwingine hapo bwenyenye kabisa ambaye anakaa huko huko Ujaluoni. Yeye ndiye alienda direct mpaka India. It's as if where Raila Odinga alikuwa, huyu daktari alikuwa hapo. So this doctor Oketch Sarah amekuwa akipiga picha, amekuwa akipeana an update ya Raila Amolo Odinga. Sometimes akionyeshana wakiwa wamekaa kwa viti pamoja vizuri, ameonyeshana wakiwa wanakula vizuri, anaonyeshana wakiwa wanajienjoy. So hiyo ikaweza kuleta tati, yani amani ndani ya mioyo ya watu wengine, hoping that all is well. But the main question ambayo imekuwa hapo ni sawa, tumeona picha Raila yuko sawa, tumemuona picha, tumeona mpaka wakapaka teresa video ambayo walikuwa wamechukua wakiwa wanakula wote pamoja, huyu Dr. Oketch Sarah pamoja na Raila Odinga. But the problem was, sawa, minofu iko kwa meza, chakula iko imeandaliwa vizuri, Raila Amolo Odinga amekaa hapo na huyu Dr. Oketch Sarah. Lakini the main question was, kwa nini hakuweza kuzungumza even a word to the Kenyans? That was the main question that the Kenyans were asking themselves. Sasa hivi ndio inagunduliwa Afya ya Raila ilikuwa imedhoofika, hakuwa anajiweza vizuri, but everybody was hoping for the best. Unajua there comes a time unaweza ukapata there is somebody unaona kweli huyu ni kama amekuwa mgonjwa kweli, lakini because you don't want to lose that person or you don't even have a urge to lose that person, you hope for the best. Mnaendelea tu kuencourage watu, yuko sawa, yuko sawa, but eventually ukweli lazima utatoka nje. What was happening is that amekuwa na afya ambayo si nzuri, amekuwa akipigana na afya yake, ugonjwa ilikuwa imemshika, madaktari wamejaribu, wameng'ang'ana, but imefika mahali imekuwa announced Raila Amolo Odinga has rested in peace. Na by the way, kwa wale watu wengine, kwa sababu mtandao ilikuwa inaonekana especially from the Luo community, kuna watu walikuwa wanajua Raila Amolo Odinga yeye ndiye everything from that community. If it's not Raila Odinga, there is nothing that may happen from there. Nuru Okanga and one hour that somebody walikuwa wa mstari wa mbele kabisa kusema there is no way Raila Amolo Odinga will die. That is why nakwambia kuna watu waliweka their trust in Raila Amolo Odinga. He cannot die, lakini sasa hivi amekufa. So people need to sit down, make a strategy of themselves, waweze kuangalia politics ya Nyanza especially from the Luo community itakuwa namna gani, because their flag bearer, that somebody ambaye they had faith in him, has rested in pain. By the way, kufa ni mara moja tu, na kufa ni mapenzi ya Mungu, na kuishi pia ni mapenzi ya Mungu. Sisi wanadamu tunaweza tukasema kweli hatutaki kumuona Raila Odinga akiwa amekufa, tunataka kumuona Raila Amolo Odinga akiishi siku zote. We can. Sisi tutasema tu, lakini kama imefika siku yake, ni imefika siku yake, ni atakufa, ni tutasema rest in peace na mambo mengine yataendelea. So kile kitu ambacho mimi nawaambia Wakenya wenzangu, let's just type rest in peace Raila Amolo Odinga, and we wish Raila Amolo Odinga a rest in peace indeed. Anyway, my good people, mbarikiwe tunapoendelea kumourn, because now the country is mourning despite the ups and down, but the country is mourning. Maana Raila Amolo Odinga ni kiongozi. My good people, let Raila Amolo Odinga rest in peace. Tuendelee kumourn and Mungu awabariki. Tukutane baadaye tukiendelea kupata update of what is happening.